Alaihi wasallam yuambiwa kuna mama mmoja ilikuwa akiswali. Mwajua kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuambiwa kuna mama mmoja ilikuwa akiswali, kanat tasumu an-nahara wa taqumu al-laila, alikuwa mchana anafunga na usiku anainuka anafanya mazuri yote, lakinaha kanat tuudhi jiranaha, lakini hakuwa isipokuwa alikuwa akimuudhi jirani wake. Hapa haijatajwa jirani ni Muislamu ama si Muislamu, imetajwa tu akimuudhi jirani wake. Jirani ni yoyote maadamu ni jirani yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiya finnar, huyo mwanamke mliomsifu na ibada zote hizo ameingizwa motoni kwa sababu ya kumdhulumu jirani wake. Mwasemaje sahi? Tuko katika zama ambapo kwamba dhalimu yojiona jabari, dhalimu yojiona shujaa, dhalimu yojiona mjanja. Si ajabu kudhulumiwa na mtu ambao kwamba si wako, lakini maajabu ni kuwa tuko wakati baba anamdhulumu mtoto wake, tuko wakati mtoto yuwadhulumu wazazi wake, tuko wakati mtu yuamuua ndugu yake, tuko wakati tajiri yuamnyanyasa mfanyikazi wake, tuko wakati kila mmoja yuangalia vipi atamdhulumu aliyokuwa chini yake. Kiongozi yuwadhulumu raia wake na raia wanamdhulumu kiongozi wao. Hii ni uadilifu wa Allah tabaraka wa taala. Haiwezekani, haiwezekani Allah tupatie viongozi dhalimu isipokuwa mwanzo sisi ni madhalimu, kwa sababu Allah amesema katika Qur'an, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun, na hivyo hivyo tunaupatia uongozi baadhi ya madhalimu kwa baadhi yao kwa yale wanaoyafanya. Bimaana tukiwa sisi ni madhalimu, bishara lazima viongozi wetu wawe madhalimu. Tukiwa sisi ni waovu, ni lazima viongozi wetu wawe waovu. Fa'amalukum ummalukum wa mithlu ma takunu yu'ammaru alaykum, matendo yenu ndio itawajulisha vipi walivyo viongozi wenu, na vile mtakavyokuwa ndivyo atakavyokuwa kiongozi wenu. Kuna jamaa mmoja maskini dhaifu, hajiwezi, yuatembea, kutembea kwake akaingia kwa matope, bahati mbaya akitembea vile, jamaa yotembea na mke wake, rasha rasha chache zikamingia mke katika nguo, na hapo ndipo mke akashtaki kwa habibu wake, kwa kipenzi chake, fulani amenichafua mimi. Sasa hapo ndio huwa wanaume wataka kuonesha ushujaa wao mbele ya vipenzi vyao, kwamba mimi nakufaa mimi, lakini ushujaa wao wadhihirika mbele ya wanyonge, si watu kama wao. Hapo ndipo akaja yule jamaa, na pasi na kujua kwamba huyu ni bahati mbaya hivyo, manake ilikuwa yotaka kama kuteleza, kuanguka, kujizuia, ndo matope yakaruka. Alimpiga vibao kwa sababu amemchafua mpenzi wake. Na hapo ndipo yule mtu akawa anaongea maneno, lakini wale huyu bwana na mke wake hawasikii huyu asema nini. Wakaenda zao hadi kufika nyumbani, guu mosi guu pili, mume na mke wakiingia ndani, mara mume ameteguka, ameanguka, amekuwa ni maiti, yani amekufa moja kwa moja. Yule mke akakumbuka ile kadhia nyuma iliyotokea, na akagundua na kusema ya kuwa yule kuna maneno maongea yaonesha ni maneno ya kichawi, si mtu mzuri, labda amemfanyia mume wangu uchawi akafa moja kwa moja, haiwezekani. Na hapo ndipo akachukua mashtaka kupeleka kwa kadhi kwamba mume wake ameuliwa kiuchawi. Kadhi ikabidi amuite yule maskini na kusikia kesi. Huyu binti amesema kwamba wewe baada ya kupigwa vibao kwa kumchafua kuna maneno umesema. Je, tuambie ni maneno gani ambayo kwamba umesema? Akasema, maneno nimesema ni kuwa Allahumma qad araitani quwwatuhu alayya faarini quwwataka alayhi, ewe Mola wangu, umenionyesha nguvu zake huyu mja wako Kwangu nimejua ana kiasi gani cha nguvu, na kuomba saa hii ni wakati wako nioneshe nguvu zake kwake, nguvu zako kwake ziko kiasi gani. Mimi nishajua nguvu za huyu kwa kunidhulumu kwake, sasa naomba na wewe unioneshe nguvu zako kwake, nijue uadilifu wako na kutetea haki yangu. Kadhi moja kwa moja akamwambia yule mtu, innaki ishtakaitihi ila habibak ila habibiki fashtakakum ila habibihi, wewe umemshtaki huyu kwa mpenzi wako na yeye akawashtaki nyinyi kwa mpenzi wake. Kwa hiyo ulipomshtaki yeye kwa mpenzi wako alipata vibao, na aliposhtaki yeye kwa mpenzi wake ndipo mume wako ameweza kufariki. Najua ya kuwa dua ya yule anayedhulumiwa hairudishwi moja kwa moja na kubaliwa, bali sikieni vizuri zaidi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, ittaqu da'wata almadhlum wa in kana kafira fa innahu laysa dunaha hijab. Ogopeni dua ya yoyote anayedhulumiwa, ili watu wasielewe kwamba ni dua ya Muislamu tu yajibiwa. Mtume akasema walau kana kafiran fajira, hata kama anayedhulumiwa ni kafiri, ni muovu, ogopa. Hapa ndipo tunawaambia vijana, zingatieni, msidhanie wale ambao kwamba si Waislamu mnawashika vichochoroni mkiwaibia, mkadhania ya kuwa hakuna Mungu wa kuwatetea. Leo utampata mtu yuko na maradhi ya sampuli, yuenda kupimwa, yuambiwa hatujui maradhi yako ni nini. La, maradhi yako wewe ulipokuwa na nguvu ilikuwa ukidhulumu, na yule uliokuwa ukimdhulumu ilikuwa akiomba Mungu, na Allah tabaraka wa taala ameitikia maombi yao. Ndo maana leo uko na maradhi na waenda kila nchi kutibiwa na maradhi yako hayagunduliki tatizo ni nini. Rudi waombe msamaha wale uliowadhulumu, ili wewe na wewe uweze kunusurika. Waombe msamaha uliowadhulumu ili na wewe uweze kunusurika. Yoyote atakayedhulumiwa atambue ya kuwa hakuna atakayemtetea isipokuwa Allah. Basi fahamu ya kuwa ni lazima Allah atakuwa mtetezi wake hata kama si Muislamu. Na pale mtu atakapoinusha mikono yake akuombee kwa Mola wake, tambua ya kuwa amechukua faili kwa kadhi ambao kwamba ni wa duniani, kumpelekea kadhi ambao kwamba yuko juu ya mbingu ya saba, kumwambia faili yangu ndo hili na wewe ndo mtetezi. Kadhi wa duniani atataka shahidi ile ya kuhukumu, lakini kadhi wa mbinguni yeye ndo shahidi kwa hukumu atakaokutolea. Kadhi wa duniani atakuhukumu na wengine ndo atakuadhibu, lakini kadhi wa mbinguni yeye ndo hakimu, yeye ndo shahidi, yeye ndo mwenye kukuadhibu, yeye ndo ametawala kwa kila kitu. Honga viongozi wote hapa, uthibitishe ardhi ni yako kwa sababu una pesa nyingi. Lakini swali ni je, pia huyo yuko mbinguni utamuhonga kama wale wako ardhini unavyowahonga? Allah tabaraka wa taala, dhulumu utakavyodhulumu hata kama ni miaka 20 iliyopita, elewa ya kuwa wewe uliodhulumu huenda ukasahau, lakini yule atakayekuhukumu hawezi sahau. La yadhillu rabbi wala yansa, Allah sahau. Ni sahihi tukimbilie kujitakasa kwa dhulma ambao kwamba tunazifanya sisi. Kuna jamaa mmoja, shekhe miongoni mwa mashekhe, yofanya kazi hospitali kule Saudia, asema nimpatwa na jambo lililonishtua sana. Amekuja mtu ana matatizo ya moyo. Matatizo ya moyo, kuna mshipa fulani haupitishi damu vizuri, umefinyika. Na tatizo hili ni la kawaida, yani twalifanya operation wafanyiwa within 2 hours na mtu within 1 week moyo wake warudi sawa na anakuwa mzima. Basi mtu huyu tukamfanyia operation ili tuweze kumrekebisha ule mshipa. Walillahi alhamdu, operation ikamalizika vizuri. Lakini baada ya wiki moja tukimpima tukapata figo zake hazifanyi kazi. Figo zote mbili ghafla bimvu. Mwanzo tukimpima kabla operation kila kitu chake kiko sawa isipokuwa moyo, mshipa tu. Lakini baada ya kuwa moyo ushafanywa operation, kwa wiki moja figo zote zimfeli.
Akawekewa mashini za figo, maanake figo yafanya kusafisha maji na kushughulika mambo mingi katika mwili. Mara baada ya muda mchache maini, ini limefeli. Subhanallah, mbona mambo haya yafuatana hivi? Na huyu ana maradhi ya kuweza kufuatana matatizo haya. Akawekewa mashini ya pili ambayo kwamba itafanya kazi ya ini. Mara baada ya muda imepatikana lungs zake, mapafu yake yote mawili yamefeli. Ikabidi awekewe tena mashini nyingine. Hawezi pumua vizuri, ikabidi atobolewe sehemu ya koo, atiwe pipe kwa koo. Hawezi fanya chochote, mwili wote umegeuka kuwa rangi ya yellow, rangi ya manjano, hafanyi chochote, mpaka sauti yake, mshipa wa kupitiza sauti pia ikawa umezibika, hawezi ongea. Tukamtibu, ikachukua muda, ikasongea muda, mara kidogo sauti yake ikaanza kurudi. Baada ya muda akamwambia daktari, naomba chukua simu yangu, angalia namba ya mtu fulani, mpigie, mwambie aje. Daktari asema, nilitarajia huyo ninayempigia ni mtoto wake, au ninayempigia ni ndugu yake, au ammi yake, au yoyote katika familia. Nikampigia na sikutaka kumtia uoga, nikamwambia mtu fulani fulani yuendelea vizuri, tashukuru Allah, na yuwaomba uje hospitali. Yule mtu ameshtuka, nani huyo ananipigia simu yasema nije hospitali? Mimi ni daktari hospitali fulani, naomba uje, yukuhitajia uje. Akasema la, yani mtu huyo mpaka saa hii yuko mzima, namuomba Allah muangamize kabla mimi sijakuja kumuona. Akaanza kumbembeleza, samehe, waliafu hatta yati Allahu biamri fa'fu wasfa'u ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum. Akamwambia, hujui alichonifanya huyo, ungejua ungeniunga mkono mimi nimuombe dua. Kila siku saini miaka mitatu mimi na watoto wangu tumuombea dua hii, Allah tabaraka wa taala usimfishe huyo mtu mpaka viungo vyake vyote uvimalize hali ya kuwa yuko hai. Hiyo ndo dua kila siku, usiku toamka na watoto wangu tumuombea dua hiyo, ndio yoombea. Kwa nini amekufanyaje? Mbona umuombea dua ya hatari? Akasema la, huyo hakunidhulumu, lakini amemsaidia mwenye kunidhulumu aweze kunidhulumu. Nimekuwa na ardhi yangu, akaja jamaa akadai ile ardhi ni yake, akanipokonya. Tukaenda mahakamani, akathibitisha ardhi ni yake, na akadai ya kuwa ameinunua kwangu na mimi nimemuuzia. Lakini huyo aliolala hapo hospitali akaja yeye ndo shahidi, yasema ya kuwa alishuhudia wakati mimi nilipopewa pesa ya kuuza hiyo ardhi. Wallahi simjui anayenunua ardhi, wala sikuwa namjua huyo anayetoka ushahidi, lakini kuanzia siku hiyo nilisema huyo aliyenipokonya ardhi nimemsamehe, lakini huyo aliyotoka ushahidi kwamba mimi nimepewa pesa ya ardhi sitamsamehe. Tumebakia miaka mitatu tunamuombea Mungu. Sasa ilikuwa yotaka aje amuombe msamaha, hali yake iko sawa. Wallahi leo utamnyanyasa mtu dhaifu, umdhulumu, lakini kuna siku wewe dhalimu utataka kupiga magoti na kuramba nyayo zake ili akutoe kwa matatizo ambayo kwamba huyu dhaifu itakuwa ni sababu ya wewe kuyaingia baada ya kumuomba Allah tabaraka, baada ya kumuomba Allah tabaraka wa taala. Hasan al-Basri rahimahullah taala ameingia katika soko ya Baghdad. Ameingia katika soko ya Baghdad, anasema Hasan al-Basri, dakhaltu suqan fi Baghdad fasami'tu rajulan yad'u. Nimeingia sokoni Baghdad nikasikia mtu anaomba. Anaomba dua gani? Yasema ya wailahu minan nar, ole wangu na moto unaoningoja, ole wangu na moto unaoningoja. Yomba dua hiyo tu, ole wangu na moto unaoningoja. Fanadhartuhu fa idha birajulin maqtu'u alyadaini warrijlaini a'ma albasaru. Nikimwangalia nikamwona ni mtu ambaye kwamba mikono yake miwili imekatwa, miguu yake miwili imekatwa, na yeye ni kipofu, haoni macho yote mawili, haoni. Amekatwa miguu miwili na mikono miwili na ni kipofu. Yosema ya wailahu minan nar, ole wangu na moto unaningoja mimi. Fakultu ma hadha ad-du'a, Nikamuuliza, ni dua gani hii unaomba wewe? Ni nani amekuambia utaingia motoni? Dua gani mbaya unaoiomba? Akasema, mimi wakati wa fitna ya kuuawa Uthman ibn Affan, mimi ni miongoni mwa waliobeba upanga, nilikuwa na mikono miwili na miguu miwili na macho yangu kwenda kumuua Uthman ibn Affan dhulman wa udwana. Nimeinusha upanga, nataka nimmalizie, nimkate. Mke wake akainusha mkono kumpinga mume wake asiuawe, nikakata vidole vya mke wake. Mke wake Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, mtu ambao kwamba Mtume alimwambia ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Zilipokatika vile vidole vyake, mke wa Uthman akaomba Mungu na kusema ya kuwa, ewe Mola wangu, usimfishe mpaka umfanye kipofu, usimfishe mpaka umjalie mikono yake miwili ikatike na miguu yake miwili ikatike, kisha muingize motoni. Asema yote alioniombea nishayapata duniani, sasa nangojea dua ya mwisho, nao ni kuingizwa motoni. Ndo anabakia akikariri ya wailahu minan nar. Uthman ibn Affan amekufa kitambo, mke wake amekufa kitambo katika hiyo fitna. Lakini angalieni faida hii, yule anayedhulumiwa hata akifa, maadamu dua ashakuombea, pamoja na kuwa ameshatangulia kaburini, dua yake itakusibu hapa duniani hata kama yeye ameshakufa. Wewe huo utakavyoua, wewe dhulumu utakavyodhulumu, ukidhania ya kuwa wale uliowadhulumu washaondoka, basi fahamu ya kuwa dua yao iko pale pale, bado haija expire, na Allah yule ulioshtakiwa kwake bado yuko hai na amekuwekea muda wa kuweza kuichukua hiyo haki yao kwako. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Msidhanie kuwa Allah ameghafilika kwa yale wanaofanya madhalimu, lakini yuwachelewesha hadi siku ile watakodoa macho kwa kujuta kwa yale yanayowangoja. Wallahi hakuna yoyote anayedhulumu isipokuwa atateseka kabla ya kufa. Hakuna yoyote. Chunguzeni, angalieni mtu yoyote aliyeteseka. Wengine utapata mwaka mzima mtu hayuko akhirani, hayuko duniani, yujiharia hapo hapo, yafanya kila kitu hapo hapo, ni bilionea, lakini pesa zako hainunui afya ambayo kwamba leo uko nayo, waitumia afya hiyo kuwadhulumu wale wanyonge. La, haisaidii, utabakia ukiteseka. Ama wallahi inna adh-dhulma shu'mun wala zala al-musii'u huwa adh-dhalumu ila ad-dayyan yawm ad-din namdi wa 'inda Allahi tajtami'u al-khusum sata'lamu fi al-hisab idha iltaqayna ghadan 'inda al-maliki man al-ghashum.